Unajua bana, idea haziwezi kukamilika zenyewe. Yaani idea huwezi ukazikamilisha kwa kufikiria tu, lazima utake action. Sasa watu wengi tumekuwa tukipata idea tunaishia ku overthink, tunafikiria, tunafikiria, tunaangalia possibility. Je, hichi kitu kinawezekana? Hii idea inawezekana? Baada ya kuchukua action moja kwa moja, tunaishia kufikiria sana sana, tunafikiria outcome, tunafikiria tu vitu gani ambavyo tutavipata baada ya kufanya hiyo idea. Hatufikirii jinsi gani ya kuanza kuifanya hiyo idea. Na hata kama tukifikiria jinsi gani ya kuanza kuifanya, tunaishia kwenye kufikiria tu, hatuchukui hatua. Saa kitu ambacho nakiomba tujichallenge jamani. Tukipata idea ya kitu chochote kile, usisubiri lipite lisaa, yapite masaa 2, ufanye haraka. Ukipata tu idea, make sure unaanza step ya kwanza siku hiyo hiyo ambayo umepata idea. Kama kuna mtu wa kumpigia simu umuulize idea inaendaje, au unajua kuna mtu anaweza kukusaidia kitu chochote kuhusu hiyo idea, piga simu muda huo huo. The more unasubiria, the more ile passion, the more yani motivation kwenye ile idea inazidi kupungua. Ni kama msosi tu. Ukimaliza kupika hapo hapo utakuwa na appetite nacho. Ukisubiri, ukisubiri, ukisubiri kikapoa, kikapoa, utakuwa na appetite nacho na ladha yake itakuwa imepungua. Hivyo hivyo. Ukipata idea, fanya juu chini, execute hapo hapo, hapo hapo uianze. Na najua watu wengi wanafeli kwa sababu wanaogopa kufeli. Watu wengi hawawezi kuzifuata idea zao moja kwa moja, wanakuwa na uoga, wanaogopa kufeli. Hawajui kwamba kufeli ndio kitu kimoja wapo ambacho kitakufanya ufanikiwe. Kwa hiyo ili ufanikiwe inatakiwa ufeli haraka. Fanya haraka, ufeli mara ya kwanza haraka, ufeli mara ya pili haraka, ufeli mara ya tatu haraka. Kwa sababu ili ufanikiwe unahitaji kufeli. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa haraka, feli haraka. Feli mara ya kwanza haraka, apply pressure, feli mara ya pili, feli mara ya tatu, jifunze kila mara unapofeli. Kila ukifeli, jifunze. Kila ukifeli, jifunze. Hiyo itakusaidia sana na utaweza kufanikiwa mapema. Ila ukisema kwamba uogope kufanya kitu kwa sababu unaogopa kufeli, it means unaogopa mafanikio. Kwa sababu mafanikio yanakuja baada ya kufeli mara kwa mara. Kwa hiyo jamani, siku ya leo nawahimiza tusiishie kufikiria tu idea, tuanze kuzifanyia kazi. Inapokuja kichwani, tuanze kufanyia kazi muda huo huo. Tukisubiri, tutakuwa tunasubiri ndoto zetu au idea zetu zipotee bila kuzifanyia kitu chochote. I'm out.